Yes, KELVIN MBURU.
Yes, sir, my name.
Yes, karibu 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 sana hapa
Thank you for having me.
Mutembei TV. Tungetaka sasa utufunze. I know there are so many Kenyans wenye wangetaka kujua hii biashara yako na how you guys do there in China, vile unaweza saidia Wakenya, all the procedure. You can start.
My name is KELVIN MBURU. I am based here in China, Foshan City in China. Tunasaidia watu kuimport vitu kutoka hapa China. Basically, for those who don't have vendors or places to buy from, we help them in identifying the source, where to buy from. Those who have their ready suppliers, tunawasaidia when it comes to verification of the products they've bought and also making payments, real-time payments, settlement payments, na packaging, consolidation. By that, what I mean, maybe you are buying from different vendors and you want your goods to be sent as one package at one go. So we help you to consolidate the goods, to now make sure everything has been delivered into our warehouse, and we dispatch them as one cargo. Basically, that's what we do. Currently, as you are aware, it is very difficult to travel to China. There are so many requirements. And number one being you have to be vaccinated with their vaccine, Chinese-made vaccines. Secondly, the visa that they issue, the business visa, usually is for 1 month, 30 days. And when you come here, you are required to isolate for 2 weeks. So you see, as a businessman, that is not viable because you'll have wasted 2 weeks. So you have only 2 weeks to go on the ground and do your business. So now we are helping people. You don't have to travel to come here. We can liaise with you from Kenya. We do it on your behalf. We visit your vendors, the factories, the markets, and we help you to deal on your behalf. Basically, that's what we do here. Yes.
Na sasa kama tuseme kama mimi nataka kuanza hii biashara yenu, nitaanzia wapi?
Yes.
Nitaanzia wapi nikiwa hapa Kenya sasa?
Ya kwanza, kama wewe ni our first timer, you have to identify the product you want. You identify the product, you tell us, this is what I need. The second option is by you going online. There are several online platforms, shopping platforms here in China. The major one that people know of is Alibaba. So you can send us a link from Alibaba. You forward us the link of the products you need. Then we complete the purchase for you. Yes, we help you in negotiation. That is if you've not negotiated. And we visit if it's a vendor. You know, in most cases, even in Kenya, it happens. So happens that online businesses, online marketplaces, like, for example, what is it called? Is it Jiji? The former, there is this online platform, yeah? You can deal with someone who is not even there, yeah? Uwe unagongwa. So here also, kwa Alibaba, iko tu hivyo, utapata ule mtu una deal na yeye, maybe he's not legit. So we help you to check whether this person you are talking to or the link you send us, it's a legitimate business by visiting them, calling them from here. The moment they realize we are calling from here, if it's not a legitimate person, they'll just go under because sheria hapa ni very strict. Mtu ako China ni ngumu aku play around with your business, especially when they realize you're also here, because sheria here is very strict, yeah? Yes.
So kuna swali hapo unauliza.
How much approximate do one need to import? It's uwezo yako. It can start all the way from 10,000. It depends on what you are buying. You know, some products are cheap, some products are expensive. For example, if you are talking about hair is cheap. If we are talking about kitchen accessories, those are cheap. But you go up to millions of shillings where you are dealing in machinery or maybe machine parts or furniture. Yeah. Yes.
So you mean mtu anaweza anza akiwa hata na 10K hiyo business importation?
Yeah, hata hiyo ndio kama if you are new in it, if you are new in this business, I suggest that you start small. I would rather you start small, you build on it pole pole, because as you grow, you also learn. Yeah. Badala you start big, then uko katikati, you get frustrated. You know, there are so many issues that come in into this business. Our part is sourcing for you. Then there is that part of the actual shipping from here in China to Kenya, where now we hand over your goods to shipping agents. Hawa Wasomali wako Eastleigh, yeah? So unapata one thing that you need also to understand, they charge, if you want to ship by air, they charge per kg, which is currently 12 US dollars per kg. Then if whatever you're buying is voluminous, as it has huge volume, then you settle on shipping by sea. So if you are new in this business, I suggest, or I had always advise people to start small so that you also understand the matrix of shipping by air, shipping by sea, so that along the way, you know where you make more. You know, you are in it to make money. So as you grow, you understand, will I be shipping by air? Will I be shipping by sea? Yeah. Yes, sir.
Kuna another question hapo.
How do you reach Kelvin? Yeah, I will share my WhatsApp number. We also have an office in Westlands at Krishna Center, 7th floor, room 709. I will share with you guys our contacts for the office. You can also find me on Instagram. I'm also on YouTube, by the way, as Kela Mburu, Kela Mburu.
Kera.
Kela, Kela, Kela Mburu, Kela Mburu. I'm on those YouTube and Instagram.
Okay, Ebu spell tena K E
Kela
L A
M B U Mburu, Buru. Kela Mburu. Both for Instagram and
Hivyo inakaa hivyo, nimeandika sahi kwako.
Alafu ushikanishe.
Oh, ni one word.
It's one word. Both on Instagram and YouTube. Also, I can share my number.
Okay.
My number is +86 130
130
130 58 41
41
93 96.
Okay, I think hiyo watu wamepata. Then another question imekuja hapo.
We don't do Japan. We also don't do UK. Maybe in the future. Currently, we just do China.
O China pekee.
China peke yake kwa sasa.
Huyo anataka urudie namba.
+86, which is the code for China.
130 58 41 93 96.
So namba nimepost hapo.
Okay.
I'm sure wana ni hiyo.
Yes, that's my number.
So that's the number, people can see it.
Yeah.
Then huyu anauliza, so if I want to start shoe business with 100,000, hiyo ni capital ina buy and pay shipping companies.
Okay. Yeah, you could. Yeah, it could be enough. We can plan around that figure to get this guy the shoes. What you ought to understand is currently the shipping cost by sea, they are charging 60,000 per CBM. By CBM, I mean that's cost by the shipping agent I'm using. Maybe you could get another shipping agent that's cheaper. Currently, we are using Skyway Forwarders. Kuna wengine wanajiita Salihia, sijui nani, nani, Golden Gate, but ourselves, we use Skyway Forwarders. Currently, they are charging 60,000 per cubic meter. That means in a container, a space in the container, 60,000 per CBM. So kwa hiyo CBM ya 60,000, we can buy shoes that can fit that space for 60,000. Viatu ni diverse. It could be ladies' shoes. So for example, a client like this one, akini contact, I can go to the market on his behalf. Maybe, hapa kuna market tuseme kama ni ya viatu. It's a huge area, tuseme kama Thika mzima ni viatu. Ukienda Thika ingine mzima ni manguo. Ukienda, it's like that. So when he tells me what he wants, I will try and narrow down to a supplier. Then he identifies whether whatever he needs, akiona iko sawa, then we go ahead and pay. Yeah. Alafu tunamsaidia kufanya shipping. Tuna deliver kwa
So hiyo 100,000 inajaza hiyo cubic whatever unasema mna charge 60,000.
As I said, kuna viatu za wasichana, ladies' shoes, which are a bit cheaper than men shoes, yeah? So it depends on what kind of shoes he wants. So depending on what kind of shoes he wants, inaweza kuwa enough or even more than enough, yeah, for starting, yeah.
Next.
I see someone here wants a bottle molding machine. CIF price too high. What do I do? Do you have the link to your supplier? We can start from there. You don't get a quotation from your supplier inclusive of shipping. In fact, that's one way of getting messed up. Juu hawa watu wengine, some of these suppliers in China, you should understand China is the factory of the world. People from Europe, Asia, everywhere, they buy from here. Most of production is done here, shipped to all over the world. So you might find the supplier who is selling this molding machine has never even exported to Africa market. So the moment you ask her or him to give a quotation to deliver to Mombasa or wherever, either he will take a lot of time. Hiyo machine itakufikia maybe in 3 months. But when you deal with the Somali guys, it's easy. You can follow up. You can follow up, you can call them. But the moment you let the Chinese do it on your behalf, you will find mwenye atapea, unajua yeye kazi yake sio kutuma mzigo. So utapata you will not be able to follow up your machine.
Kwa hivyo huyu sasa anafaa kuinbox kwa hiyo WhatsApp, Eh?
Link. You can share, yeah, share with me that link of your supplier.
I can pick it up from there. Then we can communicate. I'll see how I can sort you guys.
Huyo ana appreciate kazi yetu, sawa sawa. Then Wambui anasema, "Kelvin, I will WhatsApp you. We talk more. Thanks, Umenisaidia sana."
Please do. Yes, please do.
And then the other question.
I have not shipped to any other country currently. I only deal with Kenya. Maybe soon enough. But I have people around who do Tanzania, others who do Uganda. But for ourselves, we currently deal with the Kenyan market, Kenyan clients.
Hiyo ni request hiyo to help to offer some opportunities to interested scholars interested to pursue in India. Recommend opportunities. Okay, Abednego, WhatsApp me your number. WhatsApp me your number, we talk. Naona naambiwa thank you for the good job.
Karibu sana Sanya.
Naona Wakenya, unajua nataka kufanya hii biashara, but I'm very much interested. That's why unaona nakuuliza uliza maswali hapa.
Your question might be a lead, itasaidia mtu mwingine hapo aelewe one or two things about it.
What is the cost of a good furniture?
Furniture here are very cheap, as cheap as cabbages, yeah? But now the cost becomes so much for shipping, unless you are doing a whole container. By the way, I've done a video on my YouTube channel on furniture. Sijui kama Mutembei umeiona, you have had time to watch it. So furniture here is very cheap. It's very affordable, very good quality. But now the problem comes in when it comes to shipping. Kwa sababu, as I said, anything that is bulky occupies a lot of space. So you find like a sofa set. Last week I bought a sofa set for a client, 7-seater. It occupied 3.8 CBM. That translates to 225,000 for shipping alone. And I bought that seat at 190,000. Okay, in Kenya it's 600,000. But now you see, if you are looking into saving, bulky, anything that is bulky, I advise people to do a whole container. Hata kama unajua Kenya we are good at chama, kushikana, ushirikiano. Kama mnaweza shirikiana, you fill a container, like one container, 20 feet container, inajaza nine sets of sofa, yeah? Or, ama at least nine sets. Sasa mkishikana watu tisa, mumejaza sofa tisa, alafu the shipping cost will be less by almost half a million. You see, that's a lot of money, yeah?
Half a million shipping cost peke yake wamesave.
Una save kwa shipping cost, but now if you do it alone, you will incur an extra like 50,000 or 60,000 more on shipping, yeah? And that cost could also come down. Kwa KRA wana charge by categories. Kwa container moja haufai uweke furniture, alafu uweke vitu za gari, alafu uweke vitu za nyumba, za kujenga nyumba. Kama ni container, kama ni furniture, ni furniture. Uweke kitanda, anything furniture, inclusive of office furniture. That is one category. So it has one base rate, which I think now is around, I'm not very sure, but I think it's around 800,000 there about. So ukiona hiyo container moja umelipia 800,000 na imebeba viti za hiyo pesa yote, unaona where I'm coming from?
Unaona anasema na furniture for use like sofa, dining chairs, etc.
That's what I'm talking about. But sasa hizi furniture zenye zinakuwa detached, yeah? Tuseme kama shoe rack, kitanda, hizo huwa hazikuli space. Hizo unaweza bebewa na Wasomali juu hazikuli space. Unajua hii haikuji imeshikanishwa, kwa hivyo ni straight straight, so it doesn't occupy a lot of space. But anything that comes assembled, ai, hiyo utaumia.
Kama utaleta kwa consolidation. If you do consolidation, hapo utaumia.
Na niulize, why is their furniture cheap, ama wako na miti ama wana import tu miti huku kwetu?
Huku wako na raw materials zao. They also import quite a bit of like they import wood from today I was in a company that does hizi zinaitwaje, hizi za massage bathtubs, sauna. So the sauna they were making, the wood was from Finland. So because of the capacity of production here, they are able to make their things be cheap. Yeah.
Kuna swali hapo.
Can you ship on Yes. I can do that. I can connect you to our forwarding agent. He's a good guy and I can stand in for him. I know he does a good job. I can, okay, since you ship on it, yeah, we can, he can do up to Mombasa, then you do the rest. As in, we can do COC for you. That is certificate of conformity, to make sure what is shipped from here is accepted. No, but I don't think South Sudan require COC from here. Anything that end market is Kenya, they require COC. If it's not end market is not Kenya, then we can book freight for you. Then you pick up the rest from Mombasa yourself.
Okay, another one.
It's a good question, but difficult question to answer. You know, in business, I always tell people to deal in what they love. You know, business is not easy. You have to deal in, even if you don't make money tomorrow, you will still wake up and do it. So you have to pick up on something that you are passionate about. Kama ni kuuza nguo, uwe pia unafurahia kupigisha watu smart, yeah? So that every day you are able to wake up and serve your customers even without the money, yeah? So just think about it, Sanya, Mr. Sanya. Think about what you would do, yeah? Even without the money, you will still wake up to it.
Okay, huyo naona anasema it doesn't require COC.
Yeah, it doesn't require COC. We'll just do a freight for you.
Okay, huyo anasema asante. Then what about vinyl floor, tiles?
Yeah, those are available here na bei mzuri sana. He only needs to contact me and give me the specifics in terms of meter squared that he requires. I can go to the market. By the way, I even video call my clients, wanaona. Unajua sasa hapa before kitu ikitoka hapa imetoka, hawezi rudisha. So before I ship out a client's goods, huwa nataka anajionea, ndio ikitoka imetoka, juu ikitoka imetoka. So he can get in touch. I can arrange a market visit for him. Oh yeah, even motorbikes pia. This is the factory of the world. Hakuna kitu hakuna huku. So anything I can organize, you just need to get in touch. And that is my number right there. Mutembei has displayed it. Just get in touch.
Hiyo namba nawapea that number for some time at least waiandike. They can WhatsApp you whatever they want. Ndio uweze kufanya kazi nao. Huyu anauliza, what's the topic of today? Just logged in. We are talking about importation of goods kutoka China kuja Kenya. So sasa mimi niko na 20K yangu hapa, nataka kuanza hii business.
How much again?
20K.
Yes.
Tumetuambia tusiriski pesa mingi mwanzo mwanzo.
Yes. But it depends on what you are buying. Unajua huwezi anza 20K kwa furniture.
Oh, furniture, yes. Oh.
But kuna vitu zingine utapata, kuna kama chain, vitu hizi vitu za kuvaa kwa masikio ya wanawake.
Are they that cheap?
Vitu ni mingi. Yeah, earphones, headphones, smart watches, yeah.
Okay, huyu anauliza nikiwa na 100 I can start selling clothes.
Of course, of course, of course, of course, you can start selling clothes.
Sasa hizo manguo unatafuta okay, I don't know. Nikikupea hiyo how do you 100K inaweza fikisha nini container wapi?
Okay, usually Okay, siwezi sema kwa uhakika mahali itafikisha, but kwa 100K yake kwa manguo, yeye ataniambia ni nguo gani anataka. Tutapanga na yeye. Siku moja nitaenda kwa hiyo soko anataka. Unajua fashion is not static, and my taste is not maybe her taste or maybe what she would want to sell. So kwa such instances I would huwa napenda na involve mtu kama yeye, naenda video. Unajua siku hizi tumerahisishiwa mambo, video call kwa soko, ananiambia hiyo iko sawa, anasikia bei, ananiambia hiyo haiwezi, hiyo inaweza, as such. Alafu ile amenunua ndio hiyo napeleka kwa na tumana inaenda kwa warehouse, analetewa.
Okay, there is another question hapa.
All the best, mami.
Nasema huyo ako Saudi Arabia anajaribu kusave ndio akuje. Then the next hapo.
I have not bought Bajaj motorcycles before, but it's something that I could research on. I could get more information on the same for you. You just need to get in touch, yeah? I can follow up on this for you.
Yeye anauliza namba yako ya WhatsApp.
Ndio hiyo hapo ime Mutembei anaweka hapo.
Actually, let me have it hapa hivi. KELVIN MBURU YouTube channel WhatsApp number. Let's see. 130. Naandikia watu your WhatsApp number iko ina run hapo chini.
Ah, hiyo ni sawa.
Hebu angalie ikirun kama ni hii ama kuna namba tume omit.
Yeah, iko sawa kabisa.
So guys, wale mnaulizia the WhatsApp number is there. Unaweza fuata, then you can inbox him. Haya, handbags, kuna anauliza ni kama how much?
Okay, zenye nimenunulia clients handbags huwa zina range from 700, handbags mzuri, eh, sio hivi hivi. 700 all the way to 1500 Kenya shillings, but they are also cheap ones. Also depends on the quality you want. Unajua hapa iko quality ya kila aina, yeah.
Hizo za 700 ndio zinakuja huku
Zinauzwa 25, 2500,
tunanunulia girlfriend na 35 5K.
2500, yeah.
Oh, kwa hivyo ni 2500 wanatukoa.
Ah, sio kuwa con. Najua wako kwa biashara, lazima waweke profit. Hata wewe ukianza kununua lazima najua utaongezea yako, eh?
Okay, yeah.
Selling suits, it depends on the mzigo yako inatoshanaje. Shipping cost of transport depends on kgs and volume weight, those two. If you are doing by air, they charge by Gross weight. If you are doing by sea, volume weight. So it depends.
Another.
You pay to our accounts in Kenya, then we do the exchange for you here and pay on your behalf.
Oh, so nikilipa nyinyi ndio nitalipa kampuni yenu huko.
Eh, alafu sisi tunakulipia.
Ah, okay.
Lakini kuna wale, there are people who already have existing relationship with their suppliers here. So the others do direct transfers to their banks. So our services just come into verification of quality. Sasa unatutuma tu kwenda kuangalia kama mali yako iko sawa. As I told you, kitu ikitoka China hauwezi rudisha, sio kama vile Nairobi unaweza rudishia mtu kitu kama haiko sawa. So that aspect of verification before shipment is very important because otherwise you might utapoteza elfu
Na hao wenye unasema wako na in a relationship na client wanalipa which are the mode of payment zenye zinatumika huko China sana?
Bank to bank is the best, yeah? But unajua pia hapa tuko na WeChat, Alipay, yeah?
Na Western Union?
I think so. I've never used Western Union, but you know Western Union is global, so I suppose it's also applicable.
Okay. Kuna swali hapo.
Oh yes.
Edina, kuna namba inapita hapo chini, unaweza ingia WhatsApp muongee about hizo designer shoes and handbags. Ni nini ingine inakuanga important sana from China to Kenya?
Oh my goodness, like everything. You know, most people hide the fact that hide their source of their products. Ukiangalia statistics kwa Kenya Bureau of Standards, like 80, 70 maybe percent of the goods that come from outside come from China. So si hata huwa unasikia mpaka fish, mnateta fish inatoka China. So mataa, huh?
Hata toothpick nilisikia tunatoa huko.
Hata toothpick, kila kitu, kichana pia.
How much is toothpick? Kale kandogo ka toothpick.
Okay, sijui ni ngapi, lakini I'm pretty sure it's very cheap. Some things are very cheap here, yeah? Kama hizi vitu za simu, you will be surprised. There is a video I've done, by the way, ya accessories za simu. It's on my YouTube channel. Zile cover huko mnauziwa elfu sijui 1,500, huku ni 90 bob. Yeah?
90 bob. Hey.
So kila kitu unapata vitu tu ni cheap huku.
So nyinyi mnadeal na mi nikitaka mnisourcie na mni exportie mpaka hapa Nairobi. Will that happen?
Yes. We'll do that for you. But our work majorly is sourcing. When shipping, we'll just deliver to the shipping agent. Hapo ndipo nilisema currently for ourselves and most of our clients, we are using Skyway forwarders. But you might want to use any other forwarder. Na juu warehouse zao zote ziko tu within the almost next to each other, we'll just deliver to your choice forwarder. Then usually they send you a text message, wanakuambia mzigo yako tumepokea hapa China. Like for example, let me read you one message venye huwa inasema so that you know goods zako zimepokelewa, when to expect them. Now this one is from Skyway Forwarders, yeah? Dear my name, your air goods, one piece, 3.5 kgs, waybill number this and that, were sent from China on 8th of October and expected in Kenya on 15th October. So that's the kind of message you'll receive, yeah?
Once we deliver your goods to, say, Skyway Forwarders. I don't know about the rest.
Oh, so hii Skyway Forwarders mimi nikitaka kuwatumia mtaniletea nayo mpaka hapa. Kazi yangu itakuwa tu
Mpaka hapo. In fact, huwa hata wana deliver within Nairobi. Kama mzigo ni kubwa.
How long will it take, tuseme nimeimport kama leo na
By air they have.
Is it only by air, si expensive?
Yeah, by air it's expensive, but you also know it depends. Kama ile kitu una ship sio mzito, afadhali upeleke tu by air ifike haraka, uchape hiyo biashara haraka haraka, ununue kitu ingine. By air they charge $12 US per kg, and they have three flights every week on Sunday, on Wednesday and on Friday. Na huwa it takes 7 days. So ukituma Sunday, Monday una receive. Ukituma Wednesday, Wednesday una receive. Kama it's by sea, it takes around 30 days to 45 days maximum.
30 days to 45, hiyo ni by sea.
That's by sea. Yeah.
Ah, hiyo ni kuwaste pesa. Mtu angekuwa asharudisha na akatumana tena. By air ina take one week.
But lakini unajua ina depend, kuna kitu hauwezi tuma by air, itakuchoma. Kama huyo wa viatu na handbags hawezi tuma by air. Juu ni mzito, profits zake zitakuliwa sana.
Aha, what about wigs and brains?
Yeah, they are affordable. They are quite affordable. Like maybe half the price you buy them in Nairobi or even cheaper.
Na simu hizi za zinaitwaje? Tecno mna ziko zinatoka China?
Tecno inatoka China.
Na Samsung?
Samsung haitoki China. Samsung hata hakuna, there are no brand shops for Samsung phones.
Okay. Can I import phone accessories together with smartwatch, please?
Yes, you can. This you can open.
Guys, guys, kama mna follow this conversation na unataka kufanya business, I think this is a great opportunity. Unaweza jitokeza na your 20K, 30K, kama ulilipiwa na wazazi shule na ukamaliza, huwezi kosa kutafutia 20K uanze this business. I'm very sure huwezi make a lot of losses. Ukianza pole pole utashtuka. Utashtuka Vema.
Very true. Like phone accessories you can ship by air. Sio mzito, hiyo ni pesa ya haraka. Within one week you have them in Kenya. You sell.
Phone accessories ina include chargers?
Zina include chargers, hizo earphones, covers, yeah.
How long will it take for goods to reach Kenya through water? Hiyo tumesema ni 30 to 45 days.
Yeah.
Ni working days ama unahesabu siku zote?
Siku zote. Siku zote.
Aha. Enlighten us about mitumba bales.
I've not dealt with Mutumba before, but I know of, I have a supplier who sells Mitumba, but I've never bought or, yeah, I don't know much about Mutumba, but it's available here.
Hakuna mtu amekutuma kusource mitumba?
Hapana.
Because I think watu wengi wanafanya hiyo kazi sana. Sijui kama ni kutoka China ama Is it?
Yeah, Some get them from here.
Hizi za Gikomba.
Si hata nilisikia kuna wa Chinese wako na ma store huko Gikomba.
Eh, unafaa uchunguze bana. That's a serious business. Hiyo ni biashara kubwa sana huku Kenya. Kamnao naona akisema China inaleta vitu vingi Kenya, inaharibu economy. Ni sawa tu, but sasa tutafanya nini tusipoleta tutanunua wapi?
Unajua ile what we need to learn going forward, sio we don't, Tusichape wa Chinese wako kwa biashara, but we also need to learn. Sio ati pia wewe ukianza biashara ya phone accessories, every kila wakati unanunua tu. You should also want to know, taka kujua hii kitu inatengenezwa aje. You know, they also learned from the West. If you remember, if you go back to history, the Americans ndio wamepatia hawa watu technology. What did they do with the technology? They learned and made use of it. But kama hawangefanya hivyo, wangekuwa wananunua from America. America will be the biggest economy, yeah? But now us Kenyans, ukianza hiyo biashara ya phone accessories or whatever else, jaribu unataka kujua, want to grow. Sio kila wakati unanunua tu finished product. Juu hata production, I go, like today I was enough. I go to factories like every week. I love going to factories and see the production processes. Sio ati ni kitu ngumu, ni kitu mtu ako na uwezo ataenda na aanze kufanya. Kwa hivyo Kenyans, badala ya kuwa tu tuna complain, I'm also Kenyan, badala ya kuwa tu tuna complain, it's also important to want to know how is this thing done? How can I do it differently? We get there. Na unajua wa Chinese, it's an open market, they'll sell to you the machinery na wewe unaanza kutengeneza. Lakini sasa we can't talk of Chinese are dumping things there. Sasa leo hii wasipouza accessories, mtatoa wapi accessories?
Exactly. Anasema Moses Kuria ndiye alisema. Moses Kuria ni siasa tu. Yeah, in fact I have a clip ya Moses Kuria akisema anataka Kenya tukuwe tunatengeneza those fake things ndio with time hata sisi tufikie Chinese. So anajichanganya tu but.
Yes, that is No, it's a good point he made there, lakini asiseme hatufai kuingiza. The whole issue should be wao wakikuja kama viongozi wetu, they should find ways of hii technology iko hapa ifike Kenya so that we can also start producing. You will be surprised. Some factories here are very small, huwa wanafungua saa zenye wana produce, alafu kama saa hii kuna hii issue ya power rationing, yeah, they work for 3 days, wanafunga 4 days. Kampuni zingine 2 days, wanafunga 5 days, juu ya power rationing. So unapata kampuni ni ndogo but iko na iko production. When it comes to production, wanatoa kitu mzuri sana hata hutaamini. So na hata hao watu wenye wana produce huko Kenya, ukifuatilia pia wao wanianza polepole. So hawa watu wenye wananunua hizi vitu hapa, hao ndio wanafaa kuwa viongozi wetu. Wakikuja after some time, when you make your money, then start producing in Kenya. You stop importing.
Okay, naona anasema electronics ni sawa but no food hapana. Hapo itategemea. Huyo anasema I would like to buy tires from China. Please advise.
Yeah, China, most of tires come from here, Indonesia, just next door here. So it is possible, but you can't do small quantities. Yeah? Tires huwa zinataka do a whole container.
Na zinataka through air ama unazileta kwa Kwa sea?
By sea. By sea.
Juu ni mzito. Okay. Naona Bismarck anasema Mutembei, you are really doing a very good job. You have no mend. Okay. Nimemfanya huyo akapenda biashara. Sawa sawa. Thank you, thank you, thank you. Watu wafanye business. Anzeni kidogo. Hakuna kazi Kenya. Just start selling these small small things. Make small money. With time utashtukia unapigana na kina late Chris Kirubi kwa pesa.
Ni kweli.
Naona huyo anarudia. How can someone pay money if he or she doesn't have a bank account?
M-Pesa, you pay us through M-Pesa, we'll do the rest.
Oh, wanawalipia nini? Oh, yeah, huyu anasema ni tiles.
Oh, tiles. Yeah. Also tiles, you do a whole container. But also huwa you find hawa watu wa shipping saa zingine huwa wako na Na mtu amenunua vitu za, say, hizo vitu kama tiles, lakini hajaweza kujaza container. So when you communicate well, kama sasa uniambie like you are interested, na mimi nitaulizia kwa hawa forwarders, ule mtu ako na container haijajaa hizi vitu za mjengo, kama iko unajazililia hapo, then it becomes a little bit cheaper than consolidation. By consolidation I mean it's the container that comes to Kenya yenye iko na tiles mixed with furniture, mixed with clothes, mixed with TV. Hiyo mzigo inakuwaga expensive. Shipping through such kind of arrangement is expensive. But when you get an opportunity to ship one container under one category, it becomes cheaper.
Unaona Wambui anakuambia kindly check Mitumba bills. It's a sweet deal.
Yeah.
Inakaa ni biashara poa sana hiyo. Jaribu, jaribu, jaribu. We will bring you hapa tena ukuje ueleze watu mambo ya Mutumba bills because I know very many people wanafanya hii ya mitumba.
Okay. I will.
Then what about business in stationery, exercise books, photocopy papers, etc.?
Photocopy papers don't come from China sana, huwa zinatoka Thailand na Indonesia. But hizi stationery, exercise books, I think they do come from here. A place called EU. I'll be going there next week. Maybe we'll have another session. I'll be able to tell.
Mary anasema I'm interested. Sawa sawa, you can start it. Kamnao anasema great answer and great advice. Thank you, Kamnao. What about vioo za nyumba?
Vioo za nyumba, I've not come across them. Maybe they are. Unajua hii market ni kubwa jo. Usually huwa I'm led by my clients. Nikipata mtu serious na vioo, that's why, when and why I go to that market. So vitu zenye mingi najua ni zenye niko na clients wenye wamekuwa na interest, yeah.
Wow, hujapata wa vioo bado?
Ah, sijapata yeyote wa vioo. But that doesn't mean haziko hapo.
Na huyu akitaka hii kitu yenye huwa tunateta sana mchele.
Nikitaka kununua vitu kama mchele. Mchele si ndio hiyo tunasema kama Wakenya tusupport watu wa Mwea.
Na nilisikia mnatengeneza mchele nini ya plastic, ni kweli?
Ah, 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 hiyo ni porojo bana. Wacha nikwambie kitu moja. Chinese government is very strict. Mambo ya health. Na unaona kuna vitu hata hazitatoka huku, hata kama unaona kama hizi vitu barakoa, eh? Na ni kutoka zinatoka ziende nchi za wengine. They cannot come out of here kama zimeandikwa medical, you have to pay for another inspection fee. It has to be inspected again. Chinese government is very strict. So I usually don't understand how they say. Hata hizi vitu copy, kama ni handbags copy, kuzitoa hapa huwa ni kazi mingi sana. Juu huwa wanaangalia na unaona ni kutoka inatoka, sio kuingia, ni kutoka, na wanakataa itoke. Kwanza kama una ship through hizi air, by air, unajua kuna hizi mizigo huwa zinaenda huko JKIA. So unajua kuna mizigo zinakuwa cleared through JKIA, right?
Mhm.
Zenye zinatumwa through DHL, sijui nani. You cannot send anything that is copy, that is not original. Haitatoka hapa, wacha kuingia Kenya, hapa ndio haitatoka. Hiyo ingine ni unaona for example, like now the Kenyan government has issued this policy on inspection before shipment. And you see the Kenya government is not here. Hiyo nini yenye wamepeana requirements hapa, Chinese government huwa wanaiobserve sana, na unaona sio yao, ni yetu. So the issue of sijui mchele fake, sijui samaki fake, no, not here. Yeah, I think I can get this pallet cage for the 1 day old chick. Yeah, I can get that.
Another question.
The charges of 1 kg. It's 12 US dollars per kg. That's Skyway Forwarders, yeah. Hello? Mutembei, you are gone or you still together?
So what would be the cost of tiles sijui, from huyo anasema ni building company.
Tiles huku ni very cheap, very affordable. Watu wengi sana wanazitoa hapa. Containers and containers leave these spots for Kenya every day. The good thing about tiles zenye zinatoka hapa, they are unique. Ni vitu mrembo. Unajua huku kuna Arabic buyers from the Middle East, American, Europe. So unapata ile quality wameweka hapa wanunue, you can get it. Kitu mzuri, unique, mrembo yenye hautapata Kenya. So that's the advantage of buying the finishing products from here. Hauwezi pata Kenya, utapata hapa tu, na it makes your work become better in finishing of your building, if it's a building you are doing.
Okay, huyu naona anatuambia thank you so much for the good job. Then huyu anataka stationaries.
Yes, stationaries. I am going to stationery market next week. That city is called EU. Yeah, that's where stationaries come from. I have a
Daniel Kamau anauliza, what is the telephone number in China?
Yes.
Telephone number inapita hapa chini. If you look in the message, hiyo message inapita hapo chini, there is a number inaanza na +86130.
Yeah, that same one.
That's his number. So Kamnao naona pia anaulizia the same, the number iko hapo chini. Then how much and how can I link with you, sir? I'm in for that pallet cage, please.
You can WhatsApp me, then we can take it up from there. Can give me the specifics.
So unaweza import mpaka ifikie mtu akiwa Kisumu?
Of no, these shipping companies huwa wanafikisha Nairobi. I think some also have no Eldoret. Unajua hii mizigo kama it's by air, they come through Eldoret Airport. So on special request, you can ask them to, like, from Eldoret, badala ipelekwe Nairobi, unaletewa Kisumu from Eldoret, badala irudi Nairobi alafu tena irudi Kisumu.
Okay, so guys, naona tumefika almost one hour. Nilikuwa nataka tumalize this in one hour time, but I hope guys, I hope watu wamelearn hii biashara because I've also been thinking of starting, but sijakuwa na mtu anaweza nisaidia vile nitafanya, na mi huogopa sana kutumia third parties hapa hapa na pale because wanataka kunimake pesa na wamake yule mwingine pesa.
Yeah. No,
So kama I am dealing with you direct, basi I think I will start this. Nitaianza very soon, mtaanza kusikia Mutembei the Kambillionaire. And then nianze kuambia nilianzanga na 10 bob kuimport kalamu China.
Ni kweli. Yeah.
Then with the time, sahii mimi ni multibillionaire mahali.
Ni kweli.
Yes. So guys, I don't know, unaweza advice watu aje before tumalizie malizie.
Like I said, as we were starting, start small, learn on the go. Unaenda tu ukilearn the ins and outs of importation. Alafu soon enough unakuwa unaelewa, unajua what and not to buy, and also timelines. Unajua kuna vitu ziko na season, na pia establishing a relationship na suppliers is also a key thing in this business. Huwa naambia mtu usinunue leo, unanunua kwa huyu, kesho unanunua kwa yule. The moment unanunua kwa mtu mmoja, it becomes better juu hata prices, you establish a relationship, yeah? And isipokuwa ni saa hii border China hawaallow watu waingie kwa sasa, yeah? But I'm pretty sure before the pandemic mtu angekuja nilikuwa nampeleka mahali vitu zake huwa zinatoka. Kama wewe Mutembei na kalamu zako, nakwambia zile kalamu wewe unanituma huwa zinatoka hapa. So that's why I'm saying buying from one source, it's very important. Ndio hata inafika mahali hivyo nilikuwa nasema if you need to go into production, the same person you have been buying from can support you. Unajua Chinese wengi wamekuja wana set up makampuni huko Kenya, yeah? Ukianza relationship na wao vizuri hapa, you might find your partners in Kenya, badala wao wanakuja, you become partners in whatever you are dealing in, yeah? Another thing I try so much not to do is to buy from traders. Unajua hakuna haja niende kununua kwa duka. I try very much. Hata content yangu kwa YouTube utaona I try to get factories, yeah? Juu mimi huwa I believe pale kwa factory ndio utapata bei mzuri, kama in terms of customization, kama kalamu yako unataka iwe fupi kidogo, hapo ndio utapata kalamu fupi kidogo, branding, hizo vitu zote is from the factory. Na you eliminate third parties that you are talking about. Juu pia hapa kuna watu wanaenda factory, wananunua, wanakuja miji mikuu, wanauzia watu. So I try to do away with them. And when you are also buying from Alibaba, kuna pale kwa search bar utaona wameandika search by product and search by supplier. Always search by supplier. Juu when you search by product, hapo ndio traders wako, watu hawana factories. Then when you go to search by supplier, those are usually, most of them are factories. Then also open and view the details of that supplier. Utakuta wameandika either he is a trader or a trader cum manufacturer. Always buy from a manufacturer badala ya trader. Trader ni muuzaji kama mimi na wewe. Ni vile tu yeye ni Mchinese. Yeah.
Oh, thank you, thank you. Hiyo ni information nzuri sana. Kuna kama wanasema it's just call and nobody is speaking. Unamcall na tunaongea naye hapa. Unataka achukue haki watu.
Eh?
Kama you call after tumeend this live, tukiend this live event, just call him. Huwezi mcall kama tunaongea na simu.
Eh?
Huyu Kirera.
Hata sioni Hata sioni missed call ya Kamau. Kamau, sijui umepiga namba gani. Angalia.
Oh,
Eh? Eh?
sawa sawa, mimi pia angalia tena.
Lakini naona
Gladys Kirera.
kuna missed call ya United States of America. Sijui kama Kamau uko USA.
I think ni yeye ako huko. So Kirera noted, thanks a lot for the good work you are doing. Will WhatsApp you, Mutembei, my brother from another mother, kudos for the good work. Thank you, thank you, thank you. Kamau, I think ndiye ako US, ndio hiyo missed call.
Oh yeah, in Boston.
What could be the minimal hardware materials one can import profitably?
A whole container. Hizo vitu huwa zinataka container, ndugu yangu. Unless hivyo tu nisema Iwe kuna forwarder ako na mzigo ya mtu hajajaza, but ukisema ikuwe consolidated, by consolidation I mean
A whole container ina cost you how much kuiship?
Shipping cost or buying cost?
Shipping.
Shipping cost, thereabouts of freight, anything between 1.2 to 2.5. It depends.
Okay. Na kuna kununua?
Kununua sasa hapo ndio kazi yangu inakujia. Sasa hapo tutatafuta mali na bei mzuri kwa factories ndio tuijaze na bei fiti.
Okay. Angel Triza naona anasema namba yangu. Namba yangu iko kwa WhatsApp. Page yangu ya WhatsApp has my number. Has my WhatsApp number there. Ukiingia unanipata tu hapa. It's public, it's public. Hapo ndio napeangwa mpaka news. What about if you want to sell our eh? What about if we want to sell our product there? Watu wakitaka kuexport vitu kutoka Kenya kuleta huko.
Kuna wakati huwa wana organize hizo import. I don't know whether kuna moja, they organize import fairs where you can come and showcase your products. Maybe I should, now that we have started this conversation, maybe I will be alerting you on some of these fairs. Maybe you can be sharing with your followers.
Yes, and guys, and guys, kuna YouTube channel KelMburu kwa YouTube channel unaweza enda hapo pia anytime akipata information atakuwa anaweka hapo.
Hapo tu unakuja.
You can be the first person kujua. And if you are serious, you want to start business, na ukiangalia unaona hakuna job uko nayo, unasikia you can start with 10,000, 20,000. Unaweza chagua ni vitu gani unaona tuna miss in the area that you live in. Unaanzia ka biashara hapo. Unajua biashara is about solving a simple problem kenye kako around. So unatafuta kidogo, unaanza polepole kama vile Ruto alianza kuuza kuku, then utajipata umekuwa kabilionea kiasi. Otherwise, sijui kama uko na the last closing remarks tumalizie, we are past one hour. Nitakuita another time definitely.
Maybe another thing I would want to highlight is about mechanization. Kuna kama kwa mijengo, mi huwa naona watu wanapiga brush, mtu ana paint nyumba wiki mzima, one month. Huku kuna machine unapiga paint nayo, kazi ya one month, one week. Those are some of the things that people need to rush into. Kama ni ukulima, kuna majembe unasukuma tu na mikono. It increases productivity and quality of whatever you are doing. So as those people who are in this mijengo, ukulima, unajua ukulima ni hata huko kwenyu na kwetu Gatondo, watu ni wa ukulima. Hiyo mechanization, I think it's something that needs to be looked into so much, ndio watu waache kuchoka, waache kutumia wakati mingi. Kama ni kwa mijengo the same. Kuna huku watu huwa hawachoki bana, they save time. So hizo vitu kidogo kidogo, hizo machinery kidogo kidogo, na ziko kwa Alibaba, you just go take your time, just check them out. Then ukipata kitu ina make sense in whatever you are doing, share with me the link. And you can actually start by chatting with the supplier. Mnasikizana bei, unaniambia, "Hey, bro, hebu chukua hiyo link, enda unichapie hiyo machine." Yeah?
Okay, sawa sawa, asante sana. Naona wacha tujibu hii swali ya mwisho. Motorbike spare parts tushaongea. Ziko kama unataka unamu inbox, the WhatsApp number ina run hapo across. Hiyo inaanza na +86 130 584 19396. Tailoring machine inatoka pesa ngapi in China?
Tailoring machine. Hata hiyo sijanunua lakini iko.
Ziko. Wewe ulizia hizi vitu zote ndio next time ukikuja ukuja na the full information. Ya tailoring machine and mitumba bales. Usisahau hiyo.
Tailoring machine and bales, mtumba bales.
Mitumba bales sana sana.
Okay.
Kama anasema ana call from Boston. So I think ndiye huyo.
Ni hiyo namba nimeiona. Utanipigia after tumemalizana na Mutembei.
Yes, actually tunamalizia. Sijui kama next week kama ni lini, but I will mtalingana vile watu wataniuliza maswali mingi hapo kwa inbox, then I will just call you back ukuje uelezee. Hiyo itakuwa rahisi sana juu itakuwa kujibu tu maswali.
We are 5 hours ahead. Sasa hapa ni saa 8 na dakika 50. So
Na Cleophas anauliza stationeries, amesema pia ziko ile Amesema iko ni papers.
stationery. Photocopy papers. Bei ya iko Lakini bei sio mzuri.
Photocopy papers amesema. Oh, sawa sawa. Thank you, thank you, thank you so much, Kela Mburu.
Yeah, karibu.
On YouTube channel utampata Kela Mburu hapo, enda subscribe upate information. Hii nataka wale watu wanataka business, those who want to be billionaires. Lakini kama unataka kumake kelele, we usisubscribe huko. But kama unataka kwa at least umejisimamia, just run there, subscribe to Kela Mburu YouTube channel, muulize anything to do about business. Kama unataka kuanzia biashara hapa Kenya, anzia instead ya kwenda kununua kwa traders vitu ukiuza umake ka profit kidogo, import direct kutoka China, then leta hapa uza, make a huge huge profit within no time you are a multi billionaire. Otherwise, thank you guys, and until another day. For now.